Tunaweza kuona namna ku clip eneo dogo kutoka kwenye ramani kubwa. Tunatumia QGIS. Tunakuja kwenye layers, tunakwenda add vector layer, tuta click and then tuta browse ambako kupata faili ambayo lime contain zile data zetu ambazo zitakuwa ni administrative kama Tanzania administration. Tuta click, tuta open, tatuomba CRS ambayo ni Coordinate Reference System kwa Tanzania ni yake 1960, and then utaifungua ramani yako. Alafu kwa muonekano uliokuja nao at default unaweza ukaona kama haina muonekano mzuri, unaweza ukabadilisha rangi kama hivyo. Baada hapo unaweza ukaadi tena layer ambayo itakuwa imecontain roads au rivers ambazo zitaweza kutusaidia kuclip ili tubakie na za sehemu husika tu kulingana na uhitaji. Unaweza ukatafuta hapa roads za Tanzania ukaziadi kama hivyo. Itakuomba CRC kama kawaida, Tanzania ni yake 1960. Okay. Alafu unatafuta muonekano mzuri na double click hiyo layer ya roads, then uta select, alafu utaweka rangi ya muonekano mzuri kama hivi, na thickness yako itakuwa ni 0 maybe point 3 ili iweze kuonekana vizuri. Uta okay. Ukishakuwa okay, sasa hapa unaweza ukafanya selection ya eneo ambayo utakuwa interested nalo kuifanyia kazi. For example, tuchukulie ni Morogoro. Unakuja kwenye layer inayohusiana na administrative, unaiclick and then unaenda selection by attribute. No, unatumia selection by expression. Una click, unakuja under field and values na double click, unakuja unachagua mkoa umekuwa represented by name 1, una double click, then utapitia expression equal sign, then unique values, unatafuta maybe let's say Morogoro, double click, select. Kama unavyoona imekuwa tayari imesha be selected, Morogoro yetu iko hapa. Kwa hiyo tunaweza tuka close hapa ili sasa iweze kutupatia spatial. Tumeshapata ni hapa, lakini attribute zake inabidi ionekane kwenye layers hapa. Ili tuweze kuipata hiyo attribute, tuna close hii hapa ili tupa spatial. Tunakuja ku right click tuweze kupata attribute, tuna save as, tuna click save as, tuna browse hapo, tunaenda kuisave, maybe let's say Morogoro, tunaiweka hapo Morogoro, tuna type kwenye keyboard kama hivi, then tuta save. Baada ya kusave, tuta add saved features kwenye map, tutazisave au tutaziadd kwenye map kama hivi, tuta click namna hiyo, then Morogoro yetu itakuwa already selected kutoka kwenye ramani nzima ya Tanzania kama inavyoonekana. Attribute yake iko hapa na spatial yake kama inavyoweza kuonekana hapa. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukafanya clipping. Sasa tuna clip barabara ambazo zitakuwa zinatakiwa zibaki za Morogoro tu kwa kutumia clip analyst tool ambayo tutaipata kwenye tool moja ya QGIS ambayo ni vector. Under vector tutachagua geoprocessing tools, ndipo tutakwenda kuipata clip. Tuta click clip, itatoa dialog kama hiyo. Tutakuja input feature, tuseme ni roads kwa sababu tunataka tupate roads za Morogoro. Kwa input itakuwa ni roads. Tuta click roads, then output au clip layer hapa tutasema ni Morogoro kwa sababu tunahitaji tubaki na za Morogoro. Uta click and then utakuja ulocate file yako inaenda wapi, uta browse, uta click, alafu utaandika hapa clipped Morogoro roads, Moro roads kama hivyo, and then uta save. Baada ya kusave utakuja ku add result kwenye canvas. Canvas means kwenye screen ambayo ina display ramani, and then utarani. Ikishafika 100% Itakuwa imemaliza kuclip. Baada ya hapo itaomba CRS kama hivi, utachagua ARC 1960, then uta okay. Baada hapo unaweza uka close hii hapa, utaenda kuangalia sasa result tulizozifanya. Hapa tulikuwa tunahitaji tubaki na roads za Morogoro, tubaki na Morogoro kwa Tanzania road, Tanzania administrative map tunaweza tukaiondoa kwa uncheck au kwa permanent delete pamoja na roads, tunabakiwa na zile za Morogoro tu, zile roads za Morogoro peke yake na Morogoro yenyewe kama ramani ya kiutawala. Tutazoom tulea, tutaangalia, labda tuangalie barabara zilizopo Morogoro, tuangalie zitakuwa zina muonekano upi, labda tuseme ziwe na rangi nyekundu, alafu ziwe thickness ya 0.3 upana wake, tutasema okay. Alafu Tanzania angalia muonekano wa ramani ya Morogoro kama hivi. Sasa tukaondoa hilo tupa faili zima, tunabakiwa na lile ambalo tulikuwa tunalitaka. Ondoa huyo, alafu na huyu utamuondoa. Utaona barabara zako ziko zina distribute za Morogoro tu kama unavyoweza kuziona hapo. Unaweza ukasema nibadilishe rangi yake ili ziweze kuwa na muonekano clear, kama zinavyoweza kuonekana hapa. Hivyo ndivyo unaweza ukafanya clipping kwa kutumia QGIS.